Katika mpaka wa kaunti za Isiolo na Garissa eneo la Modogashe kufuatia mashambulizi yaliyoibuka baina ya jamii mbili katika eneo hilo huku watu wawili wakiripotiwa kupoteza maisha yao. Nyumba nyingi zikiwemo za biashara zimeteketezwa na vijana waliokuwa na ghadhabu walioshiriki katika mashambulizi hayo. Inadaiwa kuwa jamii zinazoishi katika mpaka huo zimechukua sheria mikononi mwao kuhusiana na mzozo wa mpaka huo. Viongozi kutoka kaunti mbili za Isiolo na Garissa walikutana katika eneo hilo pamoja na vikosi vya usalama ili kutafuta mwafaka. Wiki iliyopita, Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i alizuru kaunti ya Isiolo na kuonya viongozi kutotia fora mizozo hiyo.
Pande yetu ya Modogashe ya Isiolo kuna hali ya upungufu ya askari kwa sababu ni station kidogo, lakini pande ile ya Lagdera, Modogashe ya Lagdera ni district headquarter ya zamani, kwa hivyo kuna kuwepo askari wengi zaidi, na ya kuhuzunisha ya kwamba hawa askari ni kama wao ni wa huko na wale wengine ya wapande hii. Badala ya kukua serikali na kukua katikati ya wananchi, tumeona ni kama kuna unfairness katika hiyo service delivery.
Walichoma shule, walivuruga hospitali, mabucheries, maduka za wananchi ya Isiolo. Ningehimiza Matiang'i vile alikuja kutisha watu wa Isiolo, viongozi wa Isiolo hapa. Inatakiwa awajibike katika kazi yake by ensuring that the officers from Lagdera will not behave as if they are from another country. If security has been devolved unknown to us, kama Matiang'i ana mamlaka ya kuweza kudevolve security function, wacha akuja tuambie.